Askofu Josephat Gwajima atafuatiwa na Mheshimiwa Jacqueline Msongozi. Mheshimiwa Agnesta Lambert ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kunipa muda na mimi ili nichangie hii hoja ya Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora. Mimi nitazungumza kwa uchache sana kwa habari ya utawala bora. Mheshimiwa Naibu Spika, liko jambo ambalo linafanya tathnia nzima ya utawala bora katika nchi yetu iwe na dosari kubwa sana sana. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna hizi sheria. Hii sheria the Anti-Money Laundering Cap 423 ya mwaka 2006 ambayo ilifanyiwa marekebisho na bunge hili 2019 inajulikana kama sheria ya utakatishaji pesa. Na hii sheria ya Economic and Organization Crime Act ambayo Cap 200 ya mwaka 1984 ambayo pia ilifanyiwa marekebisho na bunge hili 2019 pamoja na sheria ya ugaidi ambazo zinafahamika. Hizi sheria tatu zinaifanya dhana ya utawala bora katika nchi yetu itiliwe maswali sana. Kwa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, bunge hili wakati linapitisha sheria hii au kufanyia marekebisho sheria hii, na sheria hii kufikia mahali kwamba haina dhamana kabisa, nia ya bunge ilikuwa nzuri, lakini katika utekelezaji wake imeingia dosari nyingi sana. Kuna watu wengi sana, Mheshimiwa Naibu Spika, wako ndani, wako mahabusu, maelfu ya watu kwa sababu ya hili swala la utakatishaji fedha kubambikiziwa na watu wasio waaminifu katika vyombo vyetu vya dola. Na kwenye nchi yoyote makini, jambo hili haliwezi kuachiwa hivi hivi. Unakuta mtu anakwenda kwa mfanyabiashara kukusanya mapato au kudai mapato au malimbikizo ya mapato. Anakwenda na chaji kabisa, anamwambia bwana, usiponipa fedha kadhaa tayari nina hati hii hapa na kuwekea money laundering au na kuwekea economic sabotage. Kuna watu wengi sana wako ndani, wako mahabusu kwa sababu ya matumizi mabaya ya hawa watu wasio waaminifu ambao tumewakabidhi kutekeleza hii sheria. Mpaka leo kwa mujibu wa takwimu kuna watu 1701 ambao wako mahabusu kwa sababu ya ama kwa ajili ya money laundering au kwa sababu ya economic sabotage. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nafikiri ni muhimu sana, kwa kuwa kazi mojawapo ya bunge letu ni kutunga sheria, lakini na kufanyia marekebisho sheria na kufuta baadhi ya sheria. Haileti sense kwa nini mpaka leo wale mashehe 23 wa Uamsho wa Zanzibar wako ndani mpaka leo mahabusu. Leo ni miaka 9, Mheshimiwa Naibu Spika. Haileti sense kabisa. Najaribu kuwaza ningekuwa mimi au angekuwa baba yangu au angekuwa ndugu yangu ambaye mpaka leo miaka 9 yuko ndani, hajahukumiwa bado na haijulikani ana hatia au hana hatia. Itakuwaje baada ya miaka 20 huyu mtu mkagundua hana hatia, atalipwa nini in exchange na miaka aliyopoteza? Na mimi kwa kweli hili haliingii akilini, kwa nini hawa mashehe 23 wa Uamsho wa Zanzibar wako ndani mpaka leo kwa miaka 9? Lakini haitoshi, kuna mashehe 64 huko Arusha ambao na wao wako ndani kwa sababu ya hizi hizi sheria za ugaidi ambazo hazina dhamana kwa sababu ambazo hatuzielewi. Na mimi nashangaa kwa nini mashehe tu wako ndani kwa ajili ya sheria za ugaidi, hakuna gaidi mwingine ambaye si shehe. Naomba Mheshimiwa Waziri husika pamoja na serikali kwa ujumla tuangalie kwa undani sana namna ya kulihendo swala hili, kwa sababu sio sahihi mashehe hawa wakawa ndani kwa muda wa miaka 9. Sisemi kwamba wana hatia au wana hatia, sijadili kosa lao, lakini ninachojadili ni kwamba basi wangehukumiwa basi ikajulikana. Wangehukumiwa wangejua wamebakiza miaka 3, miaka 4, miaka 5, miaka 6, lakini sasa wako ndani bila kujua watamaliza lini matatizo yao. Mimi nilikuwa naomba wizara pamoja na by implication waziri wa hii wizara ni Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais wa nchi ni rais wa nchi, lakini pia ni waziri wa hii wizara.
Nilikuwa naomba jambo hili lifanyiwe kazi. Kuna watu wengi sana, rafiki yangu mmoja akanipigia simu akaniambia, "Askofu, kuna watu wamekuja kwangu wananiambia ama niwape milioni 100 ama wanipe money laundering." Nikamwambia wape haraka haraka, utapata money laundering na utashindwa namna ya kutoka. Nilikuwa na shauri sana sana kwa ajili ya kuondoa dosari zinazotokana na kusemwa kwamba Tanzania hatuna utawala bora, tuweze kuziangalia kwa makini hizi sheria, tulizirevise, na naomba sana rafiki yangu Mheshimiwa Mchengerwa ulifanyie kazi hii. Mashehe hawa 23 na mashehe hawa 64 ambao wako ndani, utafute namna ya kufanya, vinginevyo nitakuondolea shilingi kwenye bajeti yako. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Jacqueline Msongozi atafuatiwa na Mheshimiwa Agnesta Lambert. Mheshimiwa Isaac Kamwelwe ajiandae.
Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia kwenye hotuba ya utumishi na utawala bora. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi napenda tu ni shauri serikali yangu kwamba swala la watumishi wa umma kwenye Wizara ya Afya na Elimu ni muhimu sana, kwa sababu unapozungumzia maendeleo ni lazima tuhakikishe kwamba wananchi wetu wana afya njema. Kwa hiyo watumishi wamekuwa wamepungua sana kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo wapelekwe watumishi wa kutosha, na kwamba tumesikia juzi kwamba kuna ajira mpya ya kwenda kwenye maeneo hayo, basi ajira hizo zifanywe kwa wepesi ili waende kulikava kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, demokrasia. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazungumza swala la demokrasia katika nchi yetu. Tunamshukuru Mungu sana, nchi yetu imeendelea kuwa vizuri zaidi kwenye masuala ya demokrasia, na ndiyo maana maendeleo yanazidi kupaa kwa kasi katika nchi yetu ya Tanzania. Na niseme tu Mheshimiwa Naibu Spika, hapa mimi nitazungumzia kidogo kwenye swala la ukatili wa kijinsia. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na ukatili wa kijinsia hasa kwa wabunge wa viti maalumu wa vyama vyote. Tunapokuwa tunawajibika kwenye maeneo yetu kutekeleza wajibu wetu kama wabunge wa viti maalumu, tumekuwa tukinyanyapaliwa, tukinyanyaswa na wabunge wenzetu wanaume kwa maana ya hofu, hasa pale ambapo mbunge wa viti maalumu anatoka jimbo moja na mbunge wa jimbo hilo. Wanakuwa na wasiwasi, hofu yao ni kwamba mbunge wa viti maalum akifanya kazi eneo hilo, maana yake mwisho wa siku atapata mileage na kwamba anaweza akagombea jimbo. Mimi niwaombe tu ndugu zetu wabunge wenzetu kwamba sisi sote tunajenga nyumba moja, mtupe nafasi tufanye kazi kwenye maeneo yote bila kutuwekea vipingamizi. Na hii Mheshimiwa Naibu Spika, unyanyapaa huu sasa hivi umekuwa ukiota mizizi. Tumekuwa tukiti